Ukashangaa mwanao anakifanya, wala hauna we athari yoyote ya ukali, wala huna we athari yoyote ya kusema mwanangu anafanya jambo hili baya la kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Athari ile haipo. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndo mlezi, na kama mlezi, kwa nini afanye vitu ambavyo kwamba atoke mpaka kwenye msimamo? Maana yake pengine ni mawili, hauathiriki au yale mapenzi yametutawala, tumepunguza yale malezi sisi tuliolelewa na wazazi wetu. Hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Kwa hiyo malezi kama malezi yanatakiwa mtu ayalee. Kwanza malezi ya kuyatanguliza maneno ya Mtume, yaani tusicheze na maneno ya Mtume. Mtume akisema kitu kimepita, yaani huku sana ndo kuangaliwe. Narudia kwa maana kuna mengine hatuyawezi. Aliposema Mtume takhayyaru linutfikum, sasa hivi tunaweza takhayyaru linutfikum. Hadithi nyingine Ibn Majah, ar-ridha yughayyiru tiba. Mengine hatuyawezi sasa hivi. Unaweza ukachagua wewe mwanamke hasa, namchagua huyu mwanamke ni muoe, alhamdulillah. Sasa unaweza ukachagua kidhati kabisa, huyu mwanamke mimi ninamchagua ni mwema, halafu baadaye tupate watoto wema. Ndio takhayyaru linutfikum, maneno ya Mtume. Pale mnapooa chagueni, kwa sababu mnapooa mkichagua yale maji ya uzazi, ukienda ukiingiza sehemu, yule mtoto atakayezaliwa lazima atachukua athari kwa mama. Tunachagua sasa hivi, hiyo ni mara chache. Unaweza kukuta wengi wameangalia kwa vile unavyotaka wao. Kakutana na mtu huko barabarani, mwingine sasa hivi tunavyoishi, kakutana na mtu kwenye simu, kadownload, kaangalia, kamuona yupo huko Mwanza huko, basi wamevutana vutana, wamepelekana pelekana, wamebilingishana, siku ya siku na kuoa. Tutaiweza wapi takhayyaru mtafiku? Hakuna. Yale malezi labda ya zamani, mtu amwambie babake aje huko, mwambie mtoto bana, kuna binti fulani nimemuona yupo kadha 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 kadha. Yapo, hatusemi hakuna moja kwa moja, hapana. Hatuwezi tukasema watu hakuna, wacha Mungu hakuna. Yapo na malezi yanaendelea na watu wapo wanaolea, lakini asilimia zimekuwa chache. Kuna mengine ndio maana tukasema hatuyawezi. Haya tunayaweza, haya ya kumbana mtoto, haya tujitahidi. Lakini inavyotakiwa wewe ukioa, ndio maana tukasema kabla hujaoa yule mtoto unamuandaa wewe ili aje kuwa mwema. Takhayyaru linutfikum, chagueni sehemu ya kuoa, kwa sababu mtoto akishakuja kuwa baadaye akawa ni amezaliwa na akawa anaishi, lazima kuna vitu vinamuathiri. Na ndio maana Mtume akasema takhayyaru linutfikum, kwako wewe au kwa mama. Hutaki kwa mama, kwa babu au kwa bibi, kwa bibi au kwa babu, upande huu au upande huu. Unaweza ukamwona mtoto asikie fedhuli baradhuli, huyo katokea wapi? Katokea wapi vipi? Inawezekana angalia huko nyuma huko, kuna sehemu ametokea huko, sio lazima kwako wala kwa mama yake. Takhayyaru linutfikum,